Mahakama ya Upeo imeamuru kuandaliwa upya kwa uchaguzi katika eneo bunge la Magarini na kutupilia mbali uchaguzi wa mbunge wa eneo hilo Harrison Kombe.
Mbunge huyo alikuwa amewasilisha ombi katika mahakama hiyo ya juu kupinga uamuzi wa kuu na ya rufani wa kufuatilia ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Smokin Wanjala liliafiki uamuzi wa mahakama ya rufani kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na dosari chungu nzima. Tuyapate haya kutoka kwake Ruth Wamboi.
Ni mwanzo mpya tena na shughuli ya kutafuta kura katika eneo bunge la Magarini baada ya uamuzi uliotolewa leo na mahakama ya upeo kuagiza kwamba kesi iliyowasilishwa na Harrison Kombe haina msingi wowote. Mahakama hiyo iliagiza tume ya uchaguzi nchini IEBC kutangaza kiti cha eneo bunge hilo la Magarini kuwa wazi na kuandaa uchaguzi mdogo. Kombe alitangazwa kuwa mshindi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa kiti cha Magarini kwa kura 11,946 dhidi ya mpinzani wake wa karibu aliyepata kura 11,925. Kwingineko, mahakama ya Milimani imeamrisha kuzuiliwa kwa raia watatu wa Nigeria pamoja na Wakenya wawili kwa siku 10 ili kutoa nafasi kwa polisi kukamilisha uchunguzi kuhusiana na kosa la ulanguzi wa dawa za kulevya. Hakimu Gilbert Shikwe alikubali ombi la upande wa mashtaka la kutaka kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa hao kuhusiana na kosa hilo.
The fact that this is a multi-agency investigation owing to the above, I deem that the number of days that are being sought are fairly merited.
Watano hao walikamatwa tarehe 28 mwezi huu kwenye makazi yao katika mtaa wa Kileleshwa baada ya msako kufanywa na maafisa wa ujasusi ambao walinasa dawa za kulevya.
Case and the issues at hand.
Kwingineko, mwanamke aliyeshtakiwa na makosa ya kupata shilingi milioni 25 kwa njia ya udanganyifu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5. Faith Mwikali Ndiwa amekuwa akizuiliwa korokoroni tangu siku ya Jumatatu baada ya upande wa mashtaka kupinga kuachiliwa kwake kwa dhamana. Kulingana na kesi hiyo, mshtakiwa alipata fedha hizo kutoka kwa Judo Labayo Vera Cruz kwa kujifanya kuwa amepata kandarasi ya kusambaza neti za kuzuia wadudu kutoka kwa shirika la KEMSA. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Ruth Wamboi, tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini Wikendi Ijumaa ya leo. Usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.